Mungu.
Shalom.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu.
Wewe unaitwa
Kwa majina yangu naitwa Violet Mkia,
Violet Mkia,
ni Mchaga.
ni Mchaga. Safi.
Nimeokoka na mpenda Bwana Yesu sana.
Mpe Yesu makofi kwa sababu huyu hapa Violet ameokoka. Hallelujah.
Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kumshukuru Mungu, pia kumshukuru baba yangu Nabii namba 7.
Yeah. Yes. Unaona hapa wataki, una mmoja ameibia makofi. Naona hapa hawajaelewa hapa.
Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kumshukuru baba yangu Nabii namba 7. Ninawiwa kutoka moyoni kumuita baba, maana amenivusha kwenye milima na mabonde.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nimepitia changamoto kubwa sana mno, siwezi kuhadisia.
Kweli.
Ni stori ndefu, nikiandika tadari linajaa, lakini kupitia baba yangu huyu nimevuka.
Yeah. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Nimesimama mbele yenu, nilifika hapa kanisani,
Yeah. Uh-huh.
niliagiziwa tu na mtu, kusema ukweli, lakini nikachukua hatua, nikamtafuta, alinisaidia na amenivusha mengi mno, na majaribu ambayo nilikuwa nimepitia nikajua chanzo ni kipi.
Uh-huh. Eh. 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 Yeah. Yeah.
Changamoto kubwa ambayo nilikuwa nimepitia muda mrefu ni katika uzao.
Ndio.
Niliolewa kwa muda niliokaa kwenye ndoa takriban miaka 7.
Uh-huh. Uh-huh.
Nilibahatika kupata mtoto mmoja tu wa kiume, anaitwa Edward, naomba uje.
Yeah. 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 Oh, safi sana.
Ndio huyo hapa kijana wangu. Na baada ya hapo nilipitia changamoto ya uzazi muda mrefu sana. Nilikuwa nikipata mimba inaharibika, ikifika miezi miwili mitatu mimba inatoka.
Yeah, inaharibika.
Nishapoteza watoto kama 4.
Oh.
Nimehangaika mno. Lakini nilipokutana na baba Nabii namba 7, yani ninasikia furaha ya ajabu.
Ndio. Yeah, Raba Sataya do.
Ninasikia furaha ya ajabu. Siwezi fanya jambo lolote bila kumshirikisha baba.
Yeah.
Nilipofika mahali hapa, baba alinitabiria mengi mno.
Yeah.
Alinisaidia sana. Lakini kubwa alinitabiria akaniambia utaenda kupata mtoto na utashika ujauzito siku ya Jumapili.
Yeah. Uh-huh.
Nataka niwahakikishie kwamba siku ile ile nilipata ujauzito.
Siku ya Jumapili.
Siku hiyo
Mpe Bwana makofi.
nilipata ujauzito na alinitamkia hapa madhabahuni.
Na nikutamkia hapa. Yes.
Akaniambia utaenda kujifungua mtoto wa kike.
Ni kweli.
Na ni kweli binti yangu huyo hapa.
Haleluya, mpe Bwana makofi, acha wivu bwana na wewe. Chuki baadaye, chuki baadaye. Mpe tu Bwana makofi madhabahuni. Madhabahuni hapa ni kwa ajili ya Bwana. Haleluya.
Ninamshukuru Mungu sana.
Ni wa kike.
Ni wa kike.
Kama nilivyokuambia unaenda kupata wa kike, maana tayari una wa kiume.
Amina. Amina.
Wow. Fikiria, mimba ya kwanza inatoka, pili inatoka, ya tatu ikatoka, ya nne akasema sasa hii nini sasa? Ndio akaja huyu hapo mtoto wake wa kike sasa, na nimtamkia hapa hapa. Nani alikuwepo? Hivi mlikuwepo? Oh. Hebu kama ulikuwepo siku hiyo. Mlikuwa wapi? Silikuwa kwenye ibada?
Ndio nilikuwa ibadani.
Na iko kwenye mtandao. Ehe, ndio huyu hapa sasa.
Ndio huyu hapa, Mungu amenibariki, nimejifungua.
Ndio.
Anaitwa Princess.
Princess.
Ndio.
Mpe Bwana Yesu makofi maana tumempata Princess kutokea hapa madhabahu ya KOG. Haleluya. Sawa sawa. Kwa hiyo nasema ngoja nije nimshukuru Bwana Yesu.
Sema ngoja nije nimshukuru Mungu, lakini ninachotaka kuambia muwe na imani.
Yeah.
Baba yetu Nabii namba 7 akosei jamani. Ni kwa wakati na linakuja vitu double double.
Yes. Woo! Mpe Bwana makofi, jitahidi tu. Haleluya.
Yaani vitu ni double double. Mimi baada ya kubeba ujauzito wa mtoto huyu nilikuwa na ofisi ya welding.
Ehe. Ehe.
Lakini nilipata wateja.
Eh.
Ninaenda site ambayo najiuliza Mungu nitafikaje na hili tumbo? Na ninapanda pikipiki, napanda milima na mabonde, lakini nimeona Mungu.
Eh.
Yeah.
Sijaipitia changamoto ya aina yoyote. Mungu amenisaidia, nimejifungua salama.
Ndio.
Na ninaahidi nitakuwa usharika huu nikiwa namtumikia Mungu.
Mpe Bwana makofi. Haleluya. Asante sana.
Nawashukuru.
Asante sana. Leta mtoto wako nimuombee, nimweke wakfu kabisa, ili shetani akae mbali na huyu mtoto. Nakumbuka nilimwombea hapa na bwana wake hapa hivi. Kwa hiyo nilimtamka kwamba wakampate huyu mtoto wa kike. Na wao pia mlikuwa na nyinyi mnataka wa huyu huyu wa kike.
Tulikuwa tunataka wa kike. Ndio.
Ya maana walisema kabisa ni wa kike. Baba wa mbingu na nchi, ninaomba kwa